Hayo yamedhihirishwa na mkuu wa wilaya Bahi mkoani Dodoma Bi Betty Mkwasa alipotembelea ITV, kituo ambacho alikuwa anafanya kazi kama mwanahabari kabla ya kuwa mkuu wa wilaya, na kutoa zawadi ambayo ni kumbukumbu ya kudumu kwa wafanyakazi wenzake.
Mimi baada ya kukaa na kutafakari nikaona nikakumbuka nilikotoka, nikaona ni vyema basi hapa nilipofika kuna mahali ambapo nilitokea. Sasa si vyema tukasahau tulikotoka. Kwa hiyo nikasema basi nipeleke angalau ukumbusho, mtu yoyote atakayekuja au wa humu ndani au wale wanaokuja kutembelea hapa ITV waone ni kina nani walikuwepo, kina nani walifanya kazi, nikiwepo na mimi mwenyewe. Ndio maana nimeleta kitu ambacho kitatoa ukumbusho kwangu mimi, kwa jamii, lakini vile vile kwa wafanyakazi wa ITV, hasa wakiwemo hao ambao nimewaweka kwenye hiki kitu ambacho nimekileta hapa. Kwa hiyo ni moja ya shukrani pia. Siku zote lazima tukumbuke tulikotoka.
Zawadi hiyo ambayo ilikuwa ni ya kufurahisha ilipokelewa na mkurugenzi mtendaji ITV Radio 1 Joyce Mhavile, ambaye alielezea ni jinsi gani zawadi hiyo ni kumbukumbu ambayo ni kichocheo kwa wafanyakazi wengine.
Jamani, mimi nadhani kwa niaba yenu wote, mimi nataka nitoe shukrani zangu za dhati kwamba kuna zawadi ambazo huwa unapewa. Ukipewa unaweza ukaiweka, lakini kuna zawadi ambazo zinaitwa za maisha marefu au timeless. Na kwa kweli zawadi hii ambayo ni saa ni timeless. Hapa cha kubadilisha kitakuwa si betri tu, lakini saa itaendelea pale pale, itaendelea kudunda pale pale. Kwa hiyo kwa kweli ule muunganiko au niseme mahusiano ya Betty na ITV yataendelea kubaki, kwa sababu pamoja na picha hizi, lakini Betty amebakia kwenye maneno hapa. Kwa hiyo itakuwepo timeless, it's going to be there. Watakaokuja watajua, oh my God, alitoa hii sahani fulani fulani, kumbe alikuwa hapa akawa fulani baada ya kutoka hapa. Kwa hiyo mimi nasema Betty, asante sana.
Miongoni mwa walioshuhudia zawadi hiyo ni watendaji wa idara mbalimbali ndani ya ITV Radio 1 ambao pia wameelezea ni kwa sababu gani jambo hilo ni fundisho hasa kwa pale mtu anapoacha kazi na kuondoka kwa amani na upendo.